Hakuna msichana wa kufanya kazi aliyedumu na mke mpya wa tajiri. Mpaka alipofika msichana mmoja walisema, hakuna msichana wa kufanya kazi aliyewahi kudumu katika nyumba ile hata mmoja. Lango lilikuwa kubwa, jumba lilikuwa la kuvutia macho, lakini ndani, ndani kulikuwa kivita. Mwanzoni mwa harakati hizo kulikuwa na Bibi Rose, mrembo mwenye utamaduni na mkatili kwa maneno yake. Alipiga bila onyo, alipiga kelele bila huruma, na matukano yake yaliweza kukata kwa kina zaidi ya mjeledi. Alikuwa amevunja wasichana wa kufanya kazi 9 katika miezi 6. Baadhi walikimbia wakilia, baadhi waliondoka kabla ya asubuhi. Moja aliruka ua la nyuma bila viatu. Ndipo Naomi aliingia, mweusi, kimya, akibeba begi la nailoni tu na moto machoni mwake. Hakukuja kukimbia, hakukuja kupendeza. Alikuwa na binti magonjwa, hakukuwa na kitu cha kupoteza, na alikuwa na silaha ambayo Bibi Rose hakuwahi kukabiliana nayo hapo awali. Kile ambacho Naomi alifanya katika nyumba ile hakikubadilisha maisha yake tu. Kilimvunja Bibi Rose asiyevunjika. Jumba lililoko Bishop Admi Drive, Banana Island, lilikuwa aina ya mahali ambapo watu walipungua mwendo ili kuliangalia. Lango refu jeusi, barabara isiyokuwa na kasoro, magari yaliyong'aa hadi yakakamata jua kama vioo. Lakini zaidi ya mazuri hayo ya nje, hewa ilikuwa nzito. Wafanyakazi walikuwa wakienda kama vivuli. Msafishaji aliepuka macho ya moja kwa moja. Hata mama mpishi ambaye alikuwa amepikia marais hapo awali, alipima kila hatua kana kwamba aliogopa kuvuruga kimya. Kimya hicho kilikuwa na chanzo. Mtu mmoja, Bibi Rose Richards. Wengine walimuita Bibi Barafu, wengine Bibi Ukamilifu. Na alipopita, wafanyakazi wakongwe walinong'ona jina kwa sauti ya chini, ambalo hawakuthubutu kulisema kwa sauti mbele yake. Katika umri wa miaka 33, Bibi Rose alionekana kama ametoka katika jarida la mitindo, mrefu, mwenye ngozi nyeupe, na daima amevaa kama alikuwa na zulia jekundu linalimsubiri, hata kama alikwenda bustanini tu. Marashi yake yalibaki muda mrefu baada ya kuondoka chumba, maneno yake hata muda mrefu zaidi. Hakutoa maelekezo tu, alitoa amri. Hakuadibisha tu. Alipiga kwa kofi au sentensi kali ya kutosha kuacha majeraha yasiyoonekana. Katika nyumba hii, maoni yake yalikuwa sheria. Na katika nusu mwaka tu, wasichana wa kufanya kazi 9 walikuwa wameondoka chini ya lango hilo jeusi. Baadhi wakilia, baadhi kimya, mmoja bila viatu vyake. Nyumba yenyewe haikuwa tatizo. Kazi haikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa yeye, Bibi Rose. Alikuwa mke wa pili wa Bwana Femi Richard. Wa kwanza alikuwa amefariki miaka mingi iliyopita, akiacha kimya katika jumba ambalo hakikujazwa kabisa milele. Bwana Femi Richards alikuwa mtu ambaye alibeba madaraka kama ngozi ya pili, karibu miaka 60, na mistari ya fedha katika nywele zake, makampuni mawili ya mafuta yanayostawi, na nyumba nyingi kuliko viatu ambavyo watu wengi wanamiliki. Watu walizungumza jina lake kila mahali. Bila shaka walifanya hivyo, lakini kile walichonong'oneza zaidi ni kuhusu wasichana wa kufanya kazi. Mpaka Naomi alipofika, hakuna aliyesema hujambo, hakuna aliyemuuliza jina lake, kwa sababu walichoka kujifunza majina ambayo yalibadilika kila wiki. Mkuu wa nyumba alimwonyesha mop tu na kunong'ona, anza na sakafu za marmar, bibi anakuja chini. Naomi hakubishana. Alifunga kitambaa chake, akachukua mop na kuanza kufanya kazi. Alikuwa na sababu moja ya kuwa pale. Binti yake Deborah akiingia na kutoka hospitalini. Bili zilikusanyika juu, zikimtishia kuzamisha. Naomi alijiambia kwa mnong'ono, vumilia tu. Hata kama wakutukane, vumilia. Miezi 3, hiyo ndiyo yote kwa ajili ya Debbie. Alikuwa bado akipangusa zulia la katikati alipoisikia click, clack, click, clack. Viatu vya kichwa vikali, kisha kimya. Naomi aliangalia juu na alikuwa pale. Bibi Rose amesimama juu ya ngazi akiwa amevaa joho la hariri la rangi ya mvinyo, akiwa na kikombe cha chai kama alikuwa ananalo ulimwengu wote.
Alimtazama Naomi juu na chini, kisha mop, kisha ndoo ya maji kando yake, na bila kusema neno, alimwaga ndoo. Maji yalimwagika kwenye vigae safi. Naomi alishangaa, akurudi nyuma. Bibi Rose alikuja karibu, macho baridi. Hii ni mara ya tatu wiki hii mtu anazuia njia yangu ya kutembea. Sina mood, safisha sasa. Naomi hakusema. Aliinama, akachukua mop tena. Viatu vyake vilikusha, lakini aliendelea kusafisha. Kutoka ukumbini, mkuu wa nyumba alinong'ona kwa mnong'ono, hata kami anaonekana mlaini sana. Lakini kile hakuna aliyekijua ni hiki. Naomi alikuwa amezika kiburi chake kitambo. Alikuwa amesafisha nyumba ambazo walimtendea vibaya zaidi. Alikuwa ameomba katika hospitali kwa maisha ya binti yake. Hakuwa mlaini, alikuwa moto wa kimya. Asubuhi iliyofuata, Naomi aliamka kabla ya saa 5 asubuhi. Alifagia ua wa mbele, akasafisha milango ya kioo na kupangusa sebule tena. Wakati huu kwa maji machache. Hakuna mamlelelezi, hakuna makosa. Hakuja kucheza. Mnamo saa 6:30 asubuhi, alikuwa jikoni akiosha sahani kando ya Mama Ron, mpishi. Umeamka mapema, Mama Ronke alisema, akishangaa. Naomi alitabasamu kwa upole. Najaribu tu kufanya kazi yangu. Uwe mwangalifu tu. Nyumba hii si kwa asubuhi mapema. Oh, ni kwa kuishi na mdomo wa bibi. Kama alikuwa ameagiza, walisikia viatu laini, vimetulia, vya hasira. Bibi Rose aliingia jikoni akiwa amevaa joho la hariri limefungwa vizuri kiunoni na simu mkononi. Uko wapi maji yangu ya ndimu? Aliuliza kwa ukali. Mama Ronke aliharakisha mbele. Nilikuwa tunamaliza. Sikukuuliza wewe. Alikatiza, akigeuza macho yake kwa Naomi. Naomi aliupangusa mkono wake na kuinama kidogo. Nitachukua sasa, mama. Bibi Rose alikunja macho. Joto la kawaida, si baridi, si joto, sawasawa tu. Unaelewa? Ndio mama. Kwa sababu kama nitachukua kimbo kimoja na koo langu lisike kama limeingia sauna, utajuta maisha yako. Naomi aliinua kichwa. Ndio mama. Alichukua glasi, akamwaga maji kutoka kwa kicharazo, na kwa uangalifu aliongeza vipande viwili vya ndimu. Alitembea polepole, mikono imara, miguu ya kimya juu ya ngazi za marmar hadi chumba cha Bibi Rose. Aligonga, "Mama, maji yako." Ingia. Chumba kilikuwa safi. Mapazia ya dhahabu, chupa za marashi zinang'aa kwenye dawati. Mbwa mdogo mweupe alikaa kitandani kama mfalme. Naomi aliweka tray kwa upole kwenye meza ya kando. Bibi Rose hakusema asante. Alichukua glasi, akanywa kidogo, akasita. Moyo wa Naomi ulipiga kwa kasi. Kisha Bibi Rose alitabasamu kwa kejeli. Una bahati, alisema, umeipata sawasawa. Lakini Naomi alipokuwa akigeuka kwenda, Bibi Rose alizungumza tena. Kuna madoa kwenye sinki ya bafu. Nachukia madoa. Nitasafisha sasa, mama. Naomi alipoingia bafuni, macho yake yaliona doa dogo la kutu kwenye sinki, labda kutoka pete ya mtu. Bila kusita, alinyosha mkono kuchukua kifaa cha kusafisha na kuanza kuchafua kwa upole, kwa uangalifu na mkumbo. Kisha thud, bega lake liligusa chupa ya marashi, ilitetemeka. Aliishika kwa wakati, pumzi yake ikijaa. Matumaini ya kimya yakatoka midomoni mwake. Lakini alipoguza, Bibi Rose alikuwa amesimama mlangoni, mikono imekunjwa. Bila onyo, alitembea mbele na kumpiga Naomi kofi kali usoni. Kichwa cha Naomi kikaenda na nguvu. Wewe ni mchafu, Bibi Rose alisema kwa baridi. Sipendi watu wachafu. Macho ya Naomi yaliungua, lakini hakulia. Aliinama kichwa na kunong'ona, samahani mama. Kisha kwa upole alichukua chupa ya marashi na kuiweka tena katika mistari mkamilifu na zingine, mikono ikitetemeka, roho imara. Utasafisha chumba cha wageni kilichofuata, Bibi Rose alisema, akishazama kitandani, simu mkononi. Na ukapase shuka wakati uko kitandani. Sipendi mikunjo. Naomi aliinua kichwa tena. Ndiyo, mama. Alipotoka chumba, Bwana Femi alikuwa amesimama ukumbini, ndevu za kijivu, umevaa vizuri na uso wa utulivu. Alikuwa amesikia kila kitu. Macho yao yalikutana. Hakuzungumza, lakini Naomi aliona mwanga huo mdogo machoni mwake, huruma. Lakini hakuhitaji huruma.
Alihitaji mshahara huo. Alimpita bila neno na kwenda moja kwa moja chumba cha wageni. Kwa sababu katika moyo wa Naomi, jambo moja lilikuwa wazi. Hakutaenda. Si hadi binti yake aweze kuishi. Kutokana na siku ya tatu, kila mtu katika nyumba alikuwa akitazama. Naomi hakuwa amelia, hakuwa amepiga kelele, hakuwa amepanga begi lake na kukimbia kama wengine. Lakini Bibi Rose hakuwa amemaliza hata kidogo. Hakupenda kupuzwa, hakupenda kuangaliwa, na kitu kuhusu kimya cha Naomi kilionekana kama wasi. Kwa hivyo alibadilisha joto juu. Kwanza ilikuwa mavazi ya kupotea. Naomi alikuwa tu amemaliza kusafisha chumba cha wageni. Aliporudi makazi yake na kukuta mavazi yake ya minda, yote ambayo yalikuwamo kabatini ni gauni ya usiku ya lache inayoonekana kwa uwazi ambayo kwa uwazi haikuwa yake. Naomi hakusema neno. Akatoka akiwa amevaa koti iliyofifia na kitenge chake. Mkuu wa nyumba alishtuka. Unatoka namna hiyo? Naomi alijibu tu, ni safi, ni ya heshima, ni ya kutosha. Baada ya siku hiyo, Bibi Rose alishuka chini, akamtazama mara moja na kutabasamu, tabasamu lake polepole la mazaha. Ulilala mfereji au unavaa kuanisha na mop? Baadhi ya wafanyakazi walicheka kwa wasiwasi. Naomi hakujibu. Alinama, akachukua mop na kuendelea kufanya kazi. Lakini kadri alivyokuwa hakuonyesha, ndivyo Bibi Rose alivyokuwa akijisikia hatulivu. Kisha zikaja ajali. Bibi Rose alimwaga mvinyo mwekundu kwenye zulia jeupe la sebule na kufanya kama alikuwa makosa, lakini haikuwa. Alifanya kwa makusudi tu kuijaribu subira ya Naomi. Naomi hakuuliza maswali, hakulalamika. Akachukua taulo kwa kimya na kuanza kusafisha. Mara moja Bibi Rose hata alimshtaki Naomi kuvunja bakuli la kristali ambalo yeye mwenyewe alikuwa ameligonga. Bado hakuna majibu. Naomi alisema tu, nitaliondoa mama. Hata Bwana Faye Richards alianza kugundua. Jioni moja alikaa kwa kimya bustanini na gazeti lake alipomwona Naomi akifagia karibu na maua. Kitenge chake kilikuwa kimeraruliwa kando. Uso wake ulionekana umechoka, lakini mikono yake ilikuwa imara. Naomi, sivyo? Aliuliza, sauti ya chini. Ndiyo bwana, alisema, akisimama kumsalimu vizuri. Je, wanakutunza vizuri hapa? Aliuliza kwa uangalifu. Alisita, kisha kutabasamu. Wananishughulikia kama maisha yanavyoshughulikia wengi wetu, bwana, lakini nitakuwa sawa, alijibu. Usiku huo, Bwana Femi alimtazama Rose na kusema, kwa nini msichana huyo bado yuko hapa? Kwa jinsi umemtendea, watu wengi wangekuwa wameacha kitambo. Rose alichukua kimbo cha pole pole cha mvinyo wake, kutabasamu kidogo na kusema, bado ni muhimu, ndiyo maana yuko hapa. Lakini hata yeye aliweza kuihisi. Nguvu katika nyumba ilikuwa imebadilika. Naomi hakupigana kwa maneno au machozi. Alipigana kwa uwepo, kwa subira, kwa heshima hiyo ya kimya isiyotikiswa ambayo huwezi kununua sokoni. Na hiyo ilianza kumtisha Bibi Rose. Ilikuwa Jumamosi asubuhi. Anga lilikuwa nzito na mawingu, na mvua nyepesi iligonga kwa upole madirisha ya jumba. Ndani, nyumba ilikuwa kimya kisichokuwa kawaida. Hakuna matukano, hakuna milango ya kupigwa, hakuna majina yaliyopigwa kelele. Naomi aliona alikuwa tu amemaliza kufagia uwanda wa mashariki alipopita karibu na kioo cha ukumbini na kuona mwanguko ulimfanya asimame. Bibi Rose amekaa kwenye sakafu ya marmar, miguu tupu, kitambaa chake cha hariri kimefifirika nusu kutoka kichwa, rangi ya uso imeathirika, maskara ikitiririka kama mtu alikuwa amepangusa machozi haraka sana. Naomi alikunja. Hakuwahi kumuona mwanamke huyo akionekana binadamu. Bibi Rose hakumuona bado. Alikuwa akijiangalia kwenye kioo, kama hakujitambua mwanamke aliyekuwa akitazama nyuma. Mvinyo wake mwekundu kutoka usiku uliopita bado ulikaa kwenye sakafu. Simu yake ilifungwa, viatu vyake vya kichwa vilitupwa upande mmoja. Naomi alitaka kurudi nyuma. Hili haikuwa shughuli yake, lakini kitu kingine, kitu kirefu kuliko wajibu kilishika miguu yake mahali. Alitembea mbele kwa polepole. Mama, Bibi Rose aligeuka haraka, uso wake kwa kawaida mkali na imara ulionekana umeungua. Laini hata, unataka nini?
Aliuliza kwa ukali, akipangusa uso wake haraka. Naomi aliinama kichwa. Samahani, mama, sikukusudia kutaabisha. Aliweka taulo ndogo iliyokunjwa vizuri safi kando yake kwenye sakafu, kisha aligeuka kwenda. Ngoja. Naomi alisimama. Rose alimtazama, macho mwekundu, sauti ikitetemeka. Kwa nini unabaki? Aliuliza. Naomi alikaa kimya kwa muda, kisha alisema kwa upole, kwa sababu ninahitaji kwa ajili ya binti yangu. Ungepata kazi nyingine. Naomi alitabasamu kidogo. Labda, lakini hawatatoa malipo kama hii, na hospitali ya binti yangu haipokei hadithi. Rose alimtazama, akachunguza uso wake. Hauniogopi? Naomi alisita, kisha kusema ukweli. Nilishaogopa maisha, lakini unapokabiliana na kifo katika wodi ya hospitali ukishikilia mkono wa mtoto wako, hakuna kingine ambacho kinaweza kukuvunja tena. Bibi Rose aliangalia mbali kwa muda mrefu, hakusema chochote. Kisha kwa kimya alinong'ona kitu ambacho Naomi hakutarajia kusikia. Walisema sikuwa wa kutosha. Uso wa Naomi ukakunja. Nani mama? Marafiki za mume wangu, familia yake, hata watu kanisani. Walisema nilikuwa mdogo sana, wa ucheshi sana, kwamba nilikuwa tu mke wa kiburi, hakuna maudhui. Sauti yake ikavunjika kidogo. Nilifikiri kama ningeweza kudhibiti kila kitu, kama nyumba ingekuwa safi, kama wafanyakazi wangekuwa wakamilifu, kama singekubali mtu yeyote akaribie sana, labda ningehisi nimedhibiti kitu. Naomi hakusema chochote. Alikaa tu kando yake kwenye sakafu. Si karibu sana, si mbali sana, sikushaurisha, sikubishana, tu kuwa pale. Na kwa mara ya kwanza, Bibi Rose hakumwambia aende. Siku iliyofuata, Jumapili asubuhi, ilikuja na utulivu wa upole na aina ya amani ya ajabu ndani ya nyumba. Kwa mara ya kwanza tangu Naomi afike, hakuna aliyepiga kelele jina lake. Hakukuwa na milango ya kupigwa, hakuna kejeli kutoka ngazi. Nyumba kwa mara moja ilihisi ingeweza kupumua. Naomi alifagia ukumbi wa mbele akiimba kwa kimya. Wimbo wa polepole wa kanisa mama yake alikuwa akiimba wakati maisha yalikuwa mazito. Hata hakugundua Bibi Rose amesimama nyuma yake akitazama. Je, huo ni wimbo wa Injili? Rose aliuliza, sauti yake tulivu. Naomi aliguka akishangaa. Ndio mama, kutoka zamani. Kisha bila neno lingine, Bibi Rose aliguka na kurudi ndani. Hakuna tukano, hakuna onyo, uwepo tu. Wafanyakazi waligundua moja kwa moja. Jikoni, Mama Ronke alinung'una kwa steward. Je, amenipita bila kupiga kelele kuhusu pilipili? Aliunia kichwa. Hata alisema, habari za asubuhi. Bawabu, Musa, alimuuliza Naomi mchana huo. Ulikuwa umempa bibi nini kula? Alitabasamu asubuhi hii. Naomi alitabasamu kidogo. Wakati mwingine watu hawahitaji chakula, wanahitaji tu mtu asiondoka. Jioni hiyo, kitu cha ajabu kilimtokea. Naomi aliingia chumba kikuu akiwa na kikombe cha chai. Utaratibu wa kawaida. Lakini wakati huu, Bibi Rose hakuwa kwenye simu, hakutoa maelekezo au kutengeneza kucha zake. Alikuwa amekaa karibu na dirisha akishikilia picha ndogo ya mraba ya Bwana Femi Richards na mkewe wa kwanza aliyefariki. Mfumo wake haukukelewa. Naomi aliweka chai kwa upole kwenye meza ya kando. Asante, Bibi Rose alisema kwa kimya. Naomi alikunja. Haikuwa tu kwamba alisema asante, ilikuwa jinsi alivyoisema, kama mtu anayeacha mzigo mzito. Wewe ni msichana wa kwanza wa kufanya kazi ambaye hakujaribu kunipendeza, aliongeza baada ya muda. Ulifanya kazi tu. Naomi alizungumza kwa upole. Siko hapa kupendeza mama, niko hapa kuokoka. Rose alimtazama tena kwa vizuri wakati huu. Umepitia mambo mengi sivyo? Naomi alitabasamu kwa huzuni. Kila mtu pia mama, baadhi wanaificha vizuri. Bibi Rose alinua kichwa polepole. Kisha kwa mshangao wa Naomi, alisema, kesho chukua siku ya raha. Mtembeli binti yako, nitalipa nauli. Macho ya Naomi yalifuruka. Mama, umenisikia, nenda umwone. Rudi jioni, Naomi alijibu. Ilikuwa wiki 3 tangu amwone mtoto wake. Hakuomba raha kwa sababu aliogopa sana. Asante, alinong'ona, sauti yake karibu kuvunjika.
Bibi Rose aligeuka tena kwenye dirisha. Usishukuru, usiache kuwa wewe. Asubuhi iliyofuata, Naomi alisimama langoni mwa jumba akishikilia bahasha ndogo nyeupe. Ndani yake, shilingi 20,000 zilizofungwa kwenye tishu zimekonwa vizuri. Bibi Rose alikuwa ameiweka kando ya sahani yake ya chakula cha asubuhi na ujumbe ambao ulisoma kwa nauli na chochote angechohitaji. Mikono ya Naomi ilitetemeka ikishikilia. Haikuwa tu kuhusu pesa. Ilikuwa wema, laini, kimya, hata kijinga. Alipanda kiki kutoka Ikoyi hadi Surulere, kisha basi hadi hospitali huko Mushin ambapo binti yake Debora alikuwa amekaa wiki 2 za mwisho chini ya uchunguzi wa kimya. Debora alikuwa wa miaka 9, mwembamba, mpole. Hali yake ya moyo ilimfanya dhaifu, lakini tabasamu lake lilikuwa jua kwenye siku ngumu zaidi. Naomi alipoingia wodini, Debora aliangalia juu. Mama. Naomi aliharakisha kwake na kupiga magoti karibu na kitanda, akimshikilia karibu. Mtoto wangu, nimekukosa. Walikaa pamoja kwa muda, Naomi akimla polepole uji na kumsimulia hadithi. Si za maumivu, si za mapambano, bali za matumaini. Kisha Naomi alitoa ukanda mdogo wa nywele, wa bei rahisi, lakini wenye rangi zilizovutia aliokuwa amnunua barabarani. Ona nilichokukutolea. Debora alitabasamu. Mama, ulisema utanileta nyumbani utakapopata pesa. Je, ni haraka? Naomi alisita. Alimshikilia mkono mdogo wa Debora na kunong'ona, haraka sana, mpenzi wangu. Mungu anatuongoza. Vumilia tu. Kile asingelokijua ni kwamba Bibi Rose alikuwa amempigia simu dereva wake aende kwa kimya kuangalia alikoenda. Si kwa kutosheka, bali udadisi. Dereva alipokuja, alisema tu, alienda hospitali ya Surulere. Binti yuko hapo, wauguzi wanamjua. Bibi Rose hakujibu, aliinua kichwa tu, kisha kurudi chumbani mwake. Usiku huo, wakati alikuwa akipiga brashi nywele zake kwenye meza yake ya kupamba, alitazama kwenye kioo chake. Kwa muda mrefu, aliifikiri uso wa kimya wa Naomi, jinsi mikono yake ilivyokuwa ikitetemeka kidogo alipomleta chai, jinsi alivyotokumbuka kulalamika kuhusu binti yake, magonjwa, lakini akitabasamu. Alijifikiri mwenyewe kuhusu mwanamke aliyekuwa amekuwa, kuhusu vitu asivyowahi kuomba msamaha. Na kisha aliilia, si kwa sauti, machozi mawili tu, ya kimya, lakini yalikuwa ya kwanza kwa miaka. Jumatatu asubuhi ilikuja kama nyingine yoyote. Jua liliteremka kupitia mapazia marefu meupe. Jiko likavuma kwa upole wakati Mama Ronke alikoroga mahuzi katika sufuria. Lakini kitu kilikuwa kimebadilika, kama hewa yenyewe ilikuwa imepumua. Kwa mara ya kwanza kwa wiki nyingi, Naomi aliingia nyumbani bila uzito huo kwenye mabega yake. Alikuwa amemshikilia binti yake tena. Alikuwa ameona tabasamu lake, na kwa njia fulani alikuwa ameona upande mwingine wa Bibi Rose. Alipofunga aproni yake na kuchukua ufagio, mkuu wa nyumba alipita na kusimama. "We, ulirudisha?" aliuliza akishangaa. Naomi alitabasamu. "Nilisema ningerudi." Kutoka juu, sauti ya Bibi Rose iliita, lakini laini zaidi wakati huu. "Naomi, njoo, tafadhali, tafadhali." Kila mtu nyumbani alisita kama mtu alikuwa amepiga kiganja cha kusimamisha. Naomi alikwenda juu hadi chumba kikuu, moyo umara. Bibi Rose alikaa kwenye meza yake ya kupamba, akipiga brashi nywele zake. "Umerudi mapema," alisema bila kuangalia juu. "Ndiyo mama, niliondoka hospitalini saa 6 asubuhi." Kulikuwa na ukimya. Kisha Rose aligeuka, akishikilia bahasha nyeupe. "Hii ni kwa dawa za Debora." Naomi alijibu. "Mama, usibishane, chukua tu." Alimpa naira 50,000 taslimu. Mikono ya Naomi ikatetemeka. Alifungua mdomo, lakini hakutoka neno. Bibi Rose aliangalia mbali, hata asijisikia huru. "Ulisema kitu siku ile," alisema, "kuhusu jinsi maisha yanavyoweza kukuvunja hadi hakuna kinachokuogofya tena." "Ndiyo mama." "Vizuri, nadhani nilikuwa nikipigana na watu wa makosa." Naomi alimtazama kwa upole. "Maumivu yanatufanya tufanye mambo, mama, lakini yasilazimishe kuwa wakatili." Sentensi ile ilining'inia hewani kama marashi, laini, inazidi. Baada ya mchana huo, Bibi Rose aliingia jikoni na kumwita Mama Ronke kwa jina. Mpishi mkongwe karibu alimwaga kijiko chake cha mti. "Ndiyo mama. Mchuzi wako unanuka vizuri," Bibi Rose alisema. "Ni jani gani ulitumia leo?" Mama Ronke aligagaa. Tu jani la marashi na kamba, mama." Bibi Rose aliinua kichwa. "Ni nzuri, asante." Wafanyakazi hawakuweza kuamini. Hofu ya kimya ambayo ilikuwa imeining'inia nyumbani kama ukungu mzito, ilikuwa inainuka. Hata Bwana Faye Richards aligundua jioni hiyo. Alipokaa sebuleni akisoma gazeti lake, alimuona mke wake akipita. Hakuna kupiga kelele, hakuna matukano, hakuna miwani ya barafu. Kisha aliangalia Naomi, ambaye alikuwa akipangusa kwa uangalifu meza ya kioo. Alikanja gazeti lake na kusema, "Asante Naomi." Naomi aliangalia juu akishangaa. "Bwana, kwa kubaki," alisema. "Umefanya kitu hakuna mwingine angeweza." Naomi alitabasamu kidogo, aliinama na kuendelea kusafisha, lakini moyo wake ulijaa, kwa sababu wakati huo aligundua kitu. Hakuja kusafisha nyumba tu, alikuja kusafisha maumivu, na alikuwa amefanya siku moja ya kimya kwa wakati. Wiki mbili zilipita, na katika wiki hizo mbili nyumba ilibadilika kabisa. Hakuna kupiga kelele, hakuna kioo kilichovunjika, hakuna kutembea juu ya maganda ya mayai. Wafanyakazi walianza kutabasamu tena. Mbuzi aliimba wakati akikata kichaka. Mama Ronke hata alifanya puf puf kwa kila mtu Ijumaa asubuhi, mara ya kwanza kwa miezi 6. Lakini mabadiliko makubwa zaidi yalikuwa katika Bibi Rose. Hakutoa amri kwa kupiga kelele tena. Alisema tafadhali, alisema asante. Hakupita Naomi tu tena. Alisubiri kuuliza jinsi binti yake alivyokuwa. Na kisha Alhamisi jioni moja, alifanya kitu hakuna aliyeweza kutarajia. Alimwita Naomi sebuleni. "Vaa vizuri kesho," alisema. Naomi alikunja uso. "Mama, unafuata mahali?" "Wapi?" "Kwa chakula cha mchana cha wanawake wangu." Macho ya Naomi yalifuruka. "Mama, siwezi kwenda aina hiyo ya hafla." "Ndio unaweza," Rose alisema kwa utulivu. "Utakuja nami tu, nataka uwe hapo." Naomi hakuwa na maneno. Bibi Rose aliendelea. "Kuna wanawake fulani ninahitaji kukutambulisha, madaktari, wafanyakazi wa NGO. Mmoja wao anaongoza msingi wa afya. Anaweza kusaidia matibabu ya Debora." Macho ya Naomi yalianza kung'aa. "Mama, sina hata." "Nimeshakununulia kitu," Bibi Rose alikatiza kwa upole, "iko kitandani mwako." Naomi aliporudi chumbani mwake, ilikuwa hapo, gauni lake laini la rangi ya pichu, rahisi na la heshima, limekunjwa karibu na kitambaa cha kichwa kinacholingana. Naomi alikigusa polepole. Alikaa kitandani na kulia kwa kimya, si kwa sababu alikuwa na huzuni, bali kwa sababu hatimaye mtu alimwona. Siku iliyofuata, Naomi alisafiri kwenye gari la nyuma la SUV ya Bibi Rose. Dereva alimfungulia mlango kama alikuwa astahili. Katika hafla, watu walitazama. Bibi Rose aliingia katika mkahawa wa kisasa akiwa na Naomi kando yake, kama sawa, si msichana wa kufanya kazi, si mfanya kazi, bali mwanamke aliyekuwa ni muhimu. "Huyu ni Naomi," Rose alisema kwa mmoja wa mabinti mezani. "Ana nguvu kuliko wanawake wengi ninaowafahamu, na binti yake ni shujaa." Mwanamke alitabasamu. "Naongoza msingi wa mioyo ya watoto. Labda tunaweza kusaidia. Nitumie maelezo yake." Naomi alisimama hapo ameganda kwa shukrani, na katika wakati huo alijua hii haikuwa kazi tu tena, hii haikuwa kuokoka tu. Hii ilikuwa mwanzo wa kitu kipya. Jumatatu asubuhi iliyofuata ilianza kama nyingine yoyote. Naomi alikuwa jikoni akimenya viazi kwa upole wakati simu yake ndogo ilimba. Nambari isiyojulikana. Alipangusa mkono kwenye kitenge chake na kujibu. "Hujambo? Habari za asubuhi. Je, hii ni Bi Naomi, mama wa Debora?" Ndiyo, ni mimi." "Hii ni Daktari Adisua kutoka Msingi wa Mioyo ya Watoto. Bibi Rose alitutambulisha baada ya chakula cha mchana wiki iliyopita." Naomi alisimama pole pole, kimenya viazi kikimwanguka mkononi. "Ndiyo, daktari. Nakumbuka aliniambia kitu. Vizuri, tumeangalia kesi ya binti yako, matokeo yake ya uchunguzi, kumbukumbu zake, Na tungependa kufadhili michakato yake miwili ijayo bila malipo kabisa. Ukimya. Naomi alishikilia kaunti ya jiko. Ni pole mama. Ulisema nini? Umenisikia mama? Daktari alisema akiwa na tabasamu katika sauti yake. Tunalipa gharama, usafiri, dawa, kila kitu. Hata tutatewa muuguzi wa watoto kufuatilia baada ya upasuaji wake. Naomi alipiga magoti. Machozi yakateremka mashavuni yake aliponong'ona, "Asante Yesu. Asante." Mama aliharakisha ndani akiogofya. Nini kilimtokea? Naomi aliangalia juu, macho mwekundu lakini akitabasamu. Wanalipa upasuaji wa Debora. Jiko lote lilipasua kwa furaha. Hata dereva aliyeingia kuchukua vifungu alisita na kusema, "Naomi, unamaanisha?" Naomi aliinua kichwa, bado akilia, bado akiganda. Bibi Rose alifanya ikawezekana. Jioni hiyo, Naomi aliingia chumba cha Bibi Rose kwa kimya, akibeba kikombe kipya cha chai ya ndimu. Alikiweka mezani na kugeuka kwenda. Lakini Rose alimzuia. Je, walipiga? Naomi aligeuka polepole. Ndio mama, mchana huu. Hakuweza kuzuia machozi. Wanalipa kila kitu. Debora anaweza kupata upasuaji, anaweza kweli kuishi. Macho ya Rose yalalaini. Nilikuambia usishukuru. Ni lazima, Naomi alisema, akipangusa machozi yake. Kwa sababu haukuhitajika kusaidia, lakini ulifanya. Bibi Rose aliangalia mbali kwa muda, kisha alisema kwa upole, kukusaidia kulinisaidia. Naomi alitabasamu. Sielewi. Nilizoelea kufikiri nguvu ilikuwa katika kudhibiti kila kitu, lakini nilikuona ukiteseka kwa kimya, ukitumikia kwa upole, na bado ukitabasamu. Alimtazama Naomi machoni. Ulinikumbusha nguvu ya kweli ni nini. Tangu siku hiyo, nyumba ilianza kumtendea Naomi tofauti. Mkuu wa nyumba alimlilia. Mama Ron alikuwa akimwekea nyama bora sahani yake. Hata Musa Bawabu sasa alimsalimu kwa kifungo cha shangazi Naomi. Habari za asubuhi. Oh, alikuwa bado msichana wa kufanya kazi kwa karatasi, ndiyo, lakini kwa ukweli alikuwa amekuwa moyo wa nyumba. Wiki mbili baadaye, chumba cha hospitali kilijaa sauti za kimya za kubip na pumzi za pole. Debora alilala kwa amani, amefunikwa na shuka za waridi za laini, kifua chake kikitua na kushuka sawasawa. Upasuaji ulikuwa umefanikiwa. Naomi hakuondoka upande wake kwa siku mbili. Alilala kwenye kiti, aliomba usiku kucha na kulia machozi ya kimya wakati daktari alisema, anafanya vizuri, mabaya yamekwisha. Asubuhi ya tatu, alivaa kitenge chake safi zaidi na kujiandaa kurudi jumba. Alimbusu Debora paji la uso na kunung'una, mama atarudi haraka, pumzika vizuri, malaika wangu. Naomi alipowasili langoni mwa jumba, Musa Bawabu alisimama moja kwa moja na kulifungua kwa tabasamu kubwa. Shangazi Naomi, karibu. Ndani, uwanda ulionekana umefufuliwa, maua yamepangwa vizuri. Hewa ilihisi inatumaini. Alitembea kuelekea nyumba na kusita. Wafanyakazi wote walikuwa wakimsubiri kwenye uwanda wa mbele. Mbuzi, steward, msafishaji. Hata Mama Ronke alisimama katikati, akitabasamu kama shangazi mwenye kiburi katika sherehe ya kutaja jina. Kabla Naomi aweze kusema neno, mlango ulifunguka. Bibi Rose alitoka. Hakuvaa joho lake la kawaida la hariri. Leo alivaa gauni la samawati la utulivu. Hakuna rangi ya uso, tabasamu la mwanga tu. Naomi alisema kwa upole, karibu. Naomi aliinama kidogo. Asante, mama. Nina kitu cha kukuonyesha. Alitembea hadi meza ndogo iliyowekwa chini ya mti wa mwembe. Juu yake kulika hati iliyofunikwa kwenye mfuko wa uwazi. Aliichukua na kumpa Naomi. Naomi aliifungua na kukunja. Barua ya urekebisho, mkuu wa shughuli za nyumba. Naomi aliangalia juu kwa kutabika. Bibi Rose aliendelea, umeistahili. Utaongoza wafanyakazi sasa. Mshahara bora, makazi bora, na uongozi kamili wa kimatibabu kwa Debora baada ya hapa. Naomi hakuweza kuzungumza. Alitazama barua, kisha Bibi Rose. Kwa nini mimi, mama? Aliuliza hatimaye, sauti ikitetemeka. Kwa sababu ulifanya kile hakuna mwingine angeweza, Rose alijibu. Haukusafisha nyumba tu, ulisafisha hewa, hofu, maumivu.
Alisita. Na ulibaki hata nilipokupatia kila sababu ya kuondoka. Naomi alifunika mdomo, macho yamejaa. Mama alienda mbele akiwa na sahani ya vyakula vidogo. Tushangilie kidogo, alisema akicheka. Wafanyakazi wote walipiga makofi na kushangilia. Hata Bwana Femi Richards alishuka chini kusalimiana mkono na Naomi. Umefanya vizuri Naomi. Asante kwa kuleta amani nyumbani kwangu. Naomi hakuweza kuzuia machozi tena. Lakini wakati huu hayakuwa machozi ya maumivu, yalikuwa machozi ya heshima. Naomi hakuwahi kuishi katika kitu kama makazi mapya ya wafanyakazi hapo awali. Chumba kidogo alichoshiriki na mifagio na ndoo kimekwenda. Sasa alikuwa na mahali pake mwenyewe, safi, kimepakwa na panka ndogo inayofanya kazi na godoro laini ambalo halikunama katikati. Lakini kile kilichomgusa zaidi haikuwa makazi mapya. Ilikuwa jinsi watu walivyomtazama sasa. Si kama msichana wa kufanya kazi, si hata kama msururu, bali kama mwanamke aliyekuleta amani. Kila asubuhi wafanyakazi walimsalimia kwanza. Mkuu wa nyumba aliuliza maoni yake. Hata Musa, bawabu, sasa alisimama upole zaidi akizungumza naye. Lakini mabadiliko makubwa yalikuwa Bibi Rose. Haptoi tena. Hakujitegemea tena. Alianza kumuuliza Naomi kuhusu afya ya Debora, masomo yake, hata rangi zake za kupenda. Lakini usiku mmoja, kitu kirefu zaidi kilimtokea. Naomi alikuwa jikoni akipanga mabaki wakati Bibi Rose aliingia kwa kimya. Hakuna rangi ya uso, hakuna viatu, joho lake na miguu tupu tu. Je, una dakika? Aliuliza. Naomi aliinua kichwa. Walitembea pamoja hadi uwanda wa nyuma. Mwezi uling'aa. Makwakwa walimba kwa upole bustanini. Kisha Rose alisema, Je, unajua nilikuwa msichana wa kufanya kazi pia? Naomi aligeuka kwa haraka. Mama, nilikuwa wa miaka 13, Rose alisema, sauti yake mbali. Mama yangu alifariki. Baba yangu, vizuri, hakuwa aina ya baba. Nilimaliziana kwenye nyumba ya tajiri huko Enugu. Mke wake alinichukia, hakunipiga, hakunitukana hata kwa sauti kuu, lakini alihakikisha ni hisiani kama mbwa mkuu. Moyo wa Naomi ulizama. Nilijiambia siku moja nitakuwa bibi, kwamba sitakuwa dhaifu tena, kwamba hakuna yeyote atakayenishughulikia kidogo. Aliangalia mbali, aibu ikimuliza machoni. Nikawa mwenye nguvu, baridi, mkali. Nilifikiri hiyo ni nguvu, lakini nilipokutana, nilimuona kitu kingine. Naomi alisikiliza kwa kimya. Ulinikumbusha msichana niliyemzika, msichana aliyekuwa akilia kwa kimya wakati akisafisha sakafu ya mtu mwingine. Haukupigana kwa kiburi, ulipigana kwa subira. Kulikuwa na ukimya mrefu. Kisha Rose aliongeza kwa upole, naomba msamaha kwa kila kitu. Naomi alikunyosha mkono na kwa upole kuweka mkono wake juu ya wa Bibi Rose. Na kwa muda walikaa hapo, wanawake wawili kutoka ulimwengu tofauti, wameunganishwa na maumivu, wamelainishwa na uelewa. Naomi alinung'una, wakati mwingine Mungu hatuongozi katika moto kutuchoma, anatuongoza kusonga ili tuwe mwanga kwa wengine bado ndani ya giza. Ilikuwa Ijumaa asubuhi ya mwanga wakati Debora alirudi nyumbani. Naomi alisimama langoni, mikono yake ikitetemeka kwa furaha wakati teksi iliingia. Ndani, binti yake alikaa amevaa gauni la manjano, mashavu yake yamenenea, tabasamu lake kuzidi kung'aa. Kovu dogo lilikaa karibu na kifua chake, uthibitisho wa pekee wa kile alichokiokoka. Mama. Naomi alifungua mlango wa gari na kumvuta binti yake mikononi mwake. Hakuilia. Alimshikilia kwa nguvu, akipumua harufu ya sabuni na matumaini. Lakini kile Naomi asingelotarajia ni hiki: nyumba yote ilikuwa ikimusubiri. Chini ya mti wa muembe, meza ndogo ilikuwa imewekwa. Juisi, chinchin na pufpuf katika mabakuli safi. Mpishi Mama Ron alikuwa ametengeneza mchuzi wa wali na ndizi za kukaanga. Msafishaji alileta viti vya plastiki. Hata Musa alining'iniza puto zilizofanywa kutoka glovu zilizovumbiwa. Na katikati yao wote, amevaa gauni la waridi la laini na tabasamu la mwanga, alisimama Bibi Rose. Alimwendea Debora, akapiga magoti kando yake na kumtolea zawadi ndogo iliyofungwa.
Ni kitabu cha hadithi, alisema. Naomi alisema, unapenda kusoma, nilifikiri labda tungeanza pamoja. Debora alikichukua kwa aibu. Asante mama, Rose alitabasamu. Nita shangazi Rose. Naomi alitazama kivazi kile kwa macho yaliyojaa. Hapo zamani alikuwa amepigwa kofi kwa ajili ya kumwaga maji. Sasa mikono hiyo hiyo ilikuwa ikimchacha nywele za binti yake kwa upole. Bwana Femi Richard alienda mbele, akisafisha koo lake. Siongei mengi katika nyumba hii, lakini ni lazima niseme hili. Naomi, umetukumbusha nguvu ya kweli inaonekana vipi. Aligeukia Debora. Unakaribishwa daima hapa, mpenzi wangu. Hii ni nyumba yako ya pili sasa. Wafanyakazi wote walipiga makofi. Debora alitabasamu sana. Naomi aligeukia Bibi Rose na kunong'ona, sijui jinsi ya kukushukuru. Rose alitikisa kichwa. Tayari ulifanya. Hukuondoka. Jua lilipopanda juu na kicheko kikajaza uwanda, kitu kilikuwa wazi. Jumba lililoko Bishop Adamei Drive, lililogundulika hapo awali kwa kimya na kupiga kelele, sasa lilikuwa na sauti ya kitu tofauti. Furaha, familia, mwanga. Na vyote vilianza kwa sababu mwanamke mmoja hakukata tamaa. Wiki zilipita. Debora alianza kuwa na nguvu zaidi. Alicheka zaidi, akala vizuri. Wakati mwingine alimfuata Naomi hadi jumba, akikaa kwa kimya na kitabu wakati mama yake alipofanya kazi. Nyumba ilikuwa imebadilika. Sakafu za marmar baridi sasa zilisisikiza hatua ndogo na kicheko. Kuta ambazo hapo awali zilishikilia hofu sasa zilishikilia joto. Na Bibi Rose alibadilika zaidi. Alianza kumfundisha Debora jinsi ya kuvikunja vitambaa na kumnyunyizia bustani. Alitabasamu zaidi, alisikiliza zaidi, na mara kwa mara alikaa na Naomi chini ya mti wa mwembe. Hakuna cheo, hakuna kiburi, mwanamke kwa mwanamke tu. Jioni moja, jua lilipoipaka anga dhahabu, Naomi alikaa na Debora magotini mwake, akimbeba kwa upole wakati akimenya machungwa. Bibi Rose alitoka akiwa na vikombe viwili vya zobo na kumpa Naomi kimoja, kisha alisema kitu ambacho kitakaa na Naomi milele. Unajua, siku ile nilipokupiga kofi, nilikuwa nina uhakika utaondoka kama wengine. Nilitaka uondoke, sikuweza kumvumilia mtu yeyote aniona ni nani kweli chini ya kiburi chote. Naomi alimtazama kwa upole. Na sasa? Rose alitabasamu. Sasa namshukuru Mungu hukuondoka. Alichukua kimbo, kisha kuongeza. Haukuwa msichana wa kufanya kazi tu katika nyumba hii. Ulikuwa kioo nilichogopa kutazama na faraja nisiyoijua ninahitaji. Naomi alipangusa jicho la machozi mashavuni mwake na kunong'ona. Na wewe ulimpa binti yangu nafasi ya pili ya maisha. Sitasahau kamwe. Upepo wa jioni ulipopuliza miti na kicheko kikisikika kutoka jikoni, Naomi alifumba macho na kupumua amani. Alikuwa amekuja nyumba hii akiwa na maumivu tu, kimya na begi la nailoni. Sasa alikuwa na heshima, alikuwa na heshima, alikuwa na matumaini, na alikuwa amekuwa mwanamke ambaye hakuna angeweza kumsahau. Si kwa sababu alipigana, si kwa sababu alipiga kelele, bali kwa sababu alibaki, na kwa kubaki aliponya. Wakati mwingine watu wenye nguvu zaidi hawafanyi kelele, hawapigi ngumi wala kupaza sauti zao, wanabaki tu, na kwa kubaki wanabadilisha kila kitu. Kama ulisguziwa na hadithi ya Naomi, tufahamishe katika maoni. Ni wapi duniani unaangalia kutoka, na usisahau kujiandikisha kwenye Folktales na Olivia kwa hadithi zaidi za kihisia, za kijamii na zisizosahaulika. Hadi wakati mwingine, baki mwema, baki mwenye nguvu na endelea kutazama.